E bwana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekuja kukuletea zile zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo mi nataka tuzungumze hapa ni kwamba jana mwanadada Tanasha Donna Oketch aliachia ngoma yake ambayo ni Sawa, na hii ngoma hadi sasa hivi inafanya vizuri na tumekwisha kukuletea views ambao sasa hivi imefikisha likes, comments na vitu vingine kadha wa kadha. By the way, ina trend namba 4 hapa nchini Tanzania na namba 1 huko nchini kwao Kenya, lakini vile vile ndani nje ya mipaka ya Afrika Mashariki kama vile Oman huko imetrendi, Saudi Arabia imetrendi, ile inaitwa United Arab Emirates imetrendi na sehemu nyingine kadha wa kadha. Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch jana hiyo hiyo aliweza kufanya interview na redio ya huko nchini Kenya ambayo inaitwa Mseto East African Radio. Aliweza kuzungumza mambo mengi kwa kweli kutokana na mtangazaji jinsi ambavyo alikuwa anamhoji, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba yeye pamoja na Diamond kwa sasa hivi wapo fresh, wapo sawa kabisa, wanaongea, wanachati, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo lile bifu ambalo lilikuwa lipo baina ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi linaonekana halipo kabisa. Maisha mengine yanaendelea. Ni kitu kizuri kwa sababu wote ni wazazi, wana mtoto, so maswala ya kununiana, watapatana lini sasa na watalea mtoto wao lini? Kwa hiyo mambo mengine lazima aishe ili safari ya maisha iendelee. Mtoto apate malezi yote kutoka kwa baba na mama, mtoto akue, ajue kabisa babangu ni nani, ajue kwamba babangu aga ananipigia simu au anipigie. So ni vizuri wazazi kupatana, au sio? Ukiachana na hilo ni kwamba kitu kikubwa ambacho sasa hivi sasa kinaongelewa, manake wameweza kuunganisha hizo doti hizo kwamba Tanasha akasema Diamond wanapatana sana kwa sasa hivi, wanawasiliana, wanajuliana hali, misaada hapa na pale wanapeana na nini, lakini vile vile mtoto wao wanamlea pamoja kwa sasa hivi. Sasa Tanasha jana ametoa wimbo, why Wasafi hawataki kumposti? Mimi ndo nataka tuzungumze hicho, na kuna sababu tofauti tofauti ambazo watu wameonekana kuzitoa kwamba inawezekana ni sababu hii, inawezekana ni sababu ile, inawezekana ni sababu hiyo, ndio maana Tanasha Donna Oketch hawajamposti Wasafi. Tunakumbuka Tanasha alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wako pale WCB Wasafi, na alikuwa kila siku akitoa wimbo, akitoa kitu chochote lazima wanamsapoti kwa namna moja au nyingine. Wasipomposti kwenye kurasa zao za Instagram, kwa sababu Wasafi Media ina takriban kurasa kama 4 hivi. Kuna ile The Switch ni ukurasa, ina ukurasa wa Instagram kule, lakini vile vile kuna Wasafi, kuna WCB, kuna Wasafi sijui Media. Zote hizo ni page mbalimbali ambazo zinasapoti mziki wa Diamond, zinasapoti mziki wa Wasafi na mziki wa watu wengine pia. Sasa Tanasha kipindi huko kwa Diamond alikuwa anasapotiwa sana tu sana, yani moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anapewa ni support, lakini kwa sasa hivi kajiondoa, media zote design kama zimemchukia. Na kama Tanasha Donna Oketch yupo karibu na sasa hivi anasema kwamba yeye bwana ukaribu wake pamoja na Diamond umerudi maradufu, mbona sasa Diamond hata shauli atoi labda shauli kwamba anasemaga kwamba Wasafi bwana, ili kuposti kitu chochote cha mtu yoyote ambaye anaonekana hayupo sawa na Diamond mpaka Diamond mwenyewe atoe ile go ahead, au sio? Kwa sasa ina maana Diamond hajatoa go ahead kwa mpenzi wake Tanasha, mzazi mwenzake ambaye mpaka sasa hivi wako fresh. Na Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yeye pamoja na Diamond ndio walioshirikiana mpaka wakampeleka Mwijaku mahakamani, kwa sababu pesa zote ambazo Tanasha Donna Oketch atazipata kupitia mziki, manake zile pesa ndo zita support mtoto, malezi tofauti tofauti, mahitaji mbalimbali ambayo mtoto anahitaji, vile vile mama mtoto, au sio? Kwa sababu mtoto hawezi kupata furaha kama mamake hana furaha. So pesa ambazo Tanasha Donna Oketch anazitafuta manake ni za kumpa furaha yeye, vile vile kumpa furaha mtoto. Sasa Diamond why hataki kumsupport wakati anajua hizo pesa ambazo zitapatikana zitaenda kusaidia mtoto wake? Maswali bado hayana majibu. Wengine wanasema kwamba inawezekana kutokana na kiburi cha Tanasha Donna Oketch kumbroko Diamond na kumuonesha dharau, ndio maana ameacha kumsapoti. Wengine wakasema inawezekana Tanasha Donna Oketch sapoti yake kubwa ilikuwa inapatikana baada tu ya yeye au yeye kwa vile alikuwa katika mahusiano na Diamond, lakini kwa sasa hivi ameachana, hamna sapoti. Wengine wanakasema kwamba Tanasha Donna Oketch labda hajataka msaada, huenda angempigia Diamond Platnumz angepewa msaada. Na kweli inawezekana sometime pia ni kiburi cha Tanasha Donna Oketch.
Ni mtu ambaye anajikubali, ni mtu ambaye anajiamini, ni mwanamke ambaye anaamini kwamba yeye bwana anaweza akafika sehemu fulani hata bila mtu fulani nyuma yake. So wengine wakadai hivyo kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch hajaomba msaada, ndio maana hajapewa msaada. Alright, kama angemface Diamond Platnumz, baba watoto wangu bwana, mimi nataka msaada hii na bwana unisaidie kusupport ngoma yangu. Diamond asinge hata iposti yeye, basi wangeposti watu wengine, wangeposti wale Wasafi Media, wangeposti Wasafi FM, wangeposti wa WCB Wasafi, wangeposti The Switch. Hao wanatosha kumsupport, lakini wote nimejaribu kupita kwenye kurasa zao za Instagram hawajaposti chochote. Kwa wengi wanasema hivyo, labda pia ni wivu wa kimapenzi kwamba Diamond Platnumz bwana hataki kumsupport kwa sababu anaamini kwamba atamsupport alafu atapata pesa, hizo pesa atatumia yeye pamoja na mpenzi wake ambaye atakuja kuwa naye hapo baadaye, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anasema kwamba I'm in relationship, niko katika mahusiano lakini I'm in relationship with my work. Maana yake yupo katika mahusiano na kazi zake na hayupo katika mahusiano na mtu yoyote is. So labda inawezekana ni sababu ya kimapenzi ndio maana inampelekea Diamond Platnumz azinde, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba right, kama Tanasha Donna Oketch akisapotiwa na Diamond alafu akaonekana kwamba ametembea sana, labda wimbo wake ukaonekana kupendwa sana na maybe ukaja ukazidi views ule wimbo wa karantini, watu wengi wataanza kucheka na kusema kwamba he, Tanasha Donna Oketch na maana akaanza kumzidi Diamond. Si unajua tena zile ya Watanzania wengi bwana wanapenda kukuza mambo. Kitu kilikuwa kidogo tu lakini kinakuzwa mpaka kinakuwa kikubwa sana. Kilikuwa kinabebeka lakini mwisho wa siku hakibebeki kabisa. Kilikuwa kinabebeka labda kwa baskeli lakini kikaja kubebeka kwa gari kwa sababu ya maneno ya watu. Watu wanasema kwamba tupe tu picha, maelezo tutaweka sisi. So kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wanasuggest kwamba inawezekana ikawa ndo hiki, inawezekana ikawa ndo kile, inawezekana, lakini exactly sababu bado haijapatikana, exactly reason bado haijapatikana kwamba why Diamond Platnumz hataki kumsaidia Tanasha Donna Oketch ku move on, au sio? Tanasha hadi sasa hivi bado hajamfollow tena Diamond toka kipindi kile ambapo amemunfollow, toka kipindi kile ambapo amemblock, au sio? Hajamfollow tena bado. Inawezekana pia hiyo ndio ikawa sababu kwenye Instagram mtu yoyote mpaka aone kitu chako manake mpaka umemfollow au kama umemblock basi uwe umemunblock, lakini kama hujafanya hivyo basi inakuwa ni ngumu kuona kitu chako. So maybe Diamond Platnumz atatumia kisingizio kwamba mimi sikuona, sasa ameni block. Sasa kama ameni block manake mimi nitaonaje, au sio? E bwana, hali ni ngumu sana. Mambo ni mengi ambayo yanazidi kuongelewa mitandaoni kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond. Waona hisi ni nini ambacho kiko nyuma pazia mpaka Wasafi wasiposti wimbo wa Tanasha Donna Oketch? Unahisi ni nini? Unahisi ni sababu ya mapenzi? Unahisi sababu ya hasira? Unahisi sababu labda Diamond Platnumz anahisi wivu kwamba Tanasha Donna Oketch labda ataondoka sana, atazidi mpaka views ule wimbo wa karantini, au unahisi nini? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini vile vile kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.